Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tuliyonayo usiku huu. Wapiganaji wa IS wapata pigo kubwa katika pande zote za mpakani Iraq na Syria na kupunguza eneo wanalodhibiti. Shirika la Msalaba Mwekundu lakiri kupoteza mamilioni ya dola za fedha za msaada kwa ufisadi wakati wa mlipuko wa Ebola Afrika Magharibi. Karibu kuku milioni 4 waangamizwa ili kuzuia mlipuko wa mafua ya ndege Afrika Kusini.
Katika michezo, Rwanda wanasema wanataka kumaliza kazi ugenini Addis Ababa kuimarisha nafasi ya kushiriki CHAN. Amavubi wanakutana na Ethiopia mwishoni mwa wiki, mechi ya mkondo wa kwanza ambapo mshindi kati yao atafuzu kushiriki fainali za mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za nyumbani nchini Morocco.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Na tunapokea habari za hivi punde kwamba afisa mmoja wa Marekani amethibitishwa kuwepo kwa mashambulio mawili ya anga yaliyofanywa dhidi ya wapiganaji wa Kiislamu kaskazini mashariki mwa Somalia. Haya yanatokea baada ya shambulio la bomu lililotokea mwezi uliopita mjini Mogadishu ambapo zaidi ya watu 300 walifariki. Kundi la wapiganaji wa Kiislamu la IS limepata pigo kubwa katika pande zote za mpakani Iraq na Syria na kupunguza eneo wanalolidhibiti. Televisheni ya taifa imeelezea kwamba jeshi limefanikiwa kuwafurusha wapiganaji wote wa IS kutoka mji wa mashariki wa Deir Zur. Na nchini Iraq, waziri mkuu leo ametangaza kwamba wanajeshi wa serikali wamefanikiwa kuudhibiti tena mji muhimu wa mpakani wa Al-Qaim. Alex Mureithi ana maelezo zaidi.
Televisheni ya taifa ya Syria inaelezea kwamba jeshi limefanikiwa kuwafurusha wapiganaji wote wa IS kutoka ngome yao ya mwisho nchini Syria, mji wa mashariki wa Deir Zur. Hawa ni kati ya watu 350,000 ambao wamelazimika kuzitoroka nyumba zao katika mkoa wa Deir Zur tangu hatua hii ilipoanza. Baada ya kuishi chini ya wapiganaji kwa miaka, sasa wanashukiwa na wengi.
Ni jambo la dharura. Tafadhali, tunahitaji suluhisho. Hali ni mbaya mno.
Wengi hatimaye huishia hapa jangwani wakisubiri kwa siku nyingi kabla ya kuruhusiwa kusafiri kuelekea kambini.
Tulitoroka. Tuliacha nyuma kila kitu, jengo letu. Baadhi ya familia bado zipo. Tuliacha kila kitu na hatuna fedha. Hatuna chochote.
Ikiwa watu wataishi hapa kwa zaidi ya siku 2 zaidi, watakufa. Binti yangu ana maradhi ya tumbo, ni mgonjwa. Nilikuwa nampeleka Damascus kupata matibabu. Tangu IS kuchukua uongozi, kamwe hawaturuhusu kuondoka kijijini.
Eneo hili lilikuwa ni kati ya ngome za mwisho kubwa za IS nchini Syria. IS wamekuwa wakipigana vikali kulidhibiti. Katika kijiji chengine cha karibu, wapiganaji hawamo tena chini ya vitisho vya IS. Wapiganaji hao wamefukuzwa. Mahali pao pamechukuliwa na wanajeshi wa serikali ya Syria. Vita hapa vimeshirikisha mataifa makubwa duniani na sasa wanatazamana. Katika eneo hili majeshi haya yanaungwa mkono na Marekani sasa yanapambana dhidi ya vikosi vya Syria na ambavyo vinaungwa mkono na Urusi. Hasara hapa huenda ikawa ni kubwa, lakini swali muhimu zaidi ni nini kinachotazamiwa? Alex Mureithi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Sajenti wa jeshi la Marekani aliyetekwa na Wataliban baada ya kupotea kwenye eneo la kazi nchini Afghanistan ameachiliwa na mahakama ya kijeshi pasipo na heshima aliyostahili ya kijeshi. Wakati wa kampeni zake, Rais Trump alitoa wito wa Sajenti Bowe Bergdahl kunyongwa, akimuita msaliti asiye na maana. Waendesha mashtaka nchini Afrika Kusini wamewasilisha maombi ya kuongezewa kwa muda wa kifungo cha miaka 6 Kilichotolewa kwa mwanariadha wa Olimpiki kwa walemavu Oscar Pistorius kwa mauaji ya mpenzi wake. Mawakili wamesema kifungo hakina budi kuongezwa hadi miaka 15 kwa sababu ya ukatili wa mauaji yaliyofanyika. Waziri aliyefukuzwa kazi wa jimbo la Catalonia ameachiliwa kutoka mahabusu kwa dhamana. Baada ya kuachiliwa huru, Santi Vila ameionya mamlaka ya Hispania kwamba mgogoro wa kisiasa wa Catalonia hauwezi kusuluhishwa mahakamani na kwamba vitendo vyao vilikuwa vya aibu. Wenzake wanane bado wanashikiliwa na wanaweza kushtakiwa kwa kutaka kushiriki kujitenga na kutangaza uhuru wa Catalonia. Shirika la Msalaba Mwekundu limethibitisha kuwa mamia ya mamilioni ya dola yalipotea kupitia ufisadi wakati wa kukabiliana na janga la Ebola magharibi mwa Afrika. Ugonjwa huo uliwaua zaidi ya watu 10,000 na hivyo kuhitajika msaada mkubwa zaidi wa kibinadamu uliohusisha mamia ya mamilioni ya dola kuweza kudhibiti. Taarifa hii inasimuliwa na Suluma Kasim.
Ilikuwa ni harakati kubwa sana ya kudhibiti ugonjwa hatari kabisa duniani. Madaktari, wauguzi na wafanyakazi wa kutoa misaada, wengi wao kutoka shirika la Msalaba Mwekundu, walihatarisha maisha yao ili kuwaokoa wengine. Mabilioni ya dola yalitolewa kuwasaidia, lakini katika mahojiano ya kipekee, shirika la Msalaba Mwekundu limekiri kuwa sio pesa zote zilizotumika kupambana na Ebola.
Nchini Liberia tumekisia kiasi cha dola 200,000 huenda zimetumiwa kwa njia ya udanganyifu. Tumethibitisha hili na tunachunguza zaidi mamilioni ya dola ambazo bado zimo hatarini na Sierra Leone pia.
Kwa kweli idadi ni pesa nyingi zaidi. Barua ya ndani ya shirika la Msalaba Mwekundu imefichua kwamba nchini Liberia dola milioni 2.7 zimepotea kutokana na udanganyifu wa kununua bidhaa zenye bei kubwa. Nchini Sierra Leone, benki ya nchini humo imeshirikiana na wafanyakazi wa Msalaba Mwekundu na kutumia zaidi ya dola milioni 2. Na nchini Guinea ambako uchunguzi bado unaendelea, zaidi ya dola milioni 1 zimepotea kutokana na risiti za ushuru zilizobandia. Ndiyo maana shirika la Msalaba Mwekundu linatarajia kwamba wafadhili wataelewa zaidi. Mashirika ya kutoa misaada yanaelewa kwamba wakati wa harakati zao mamilioni ya dola yalitumiwa, hivyo haiwezekani kusikuweko na udanganyifu hata kidogo. Lakini shirika la Msalaba Mwekundu sasa linafanya udhibiti mkubwa sana wa fedha zake, na linatarajia kuwa pindipo likitokea janga lolote la kibinadamu, wafadhili watakuwa na imani na ukarimu. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Esther Kahumbi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Esther Kahumbi. Habari kuu usiku huu. Taarifa zimetolewa za kukombolewa miji zaidi iliyokuwa imetekwa na wapiganaji wa IS ndani ya Iraq na Syria. Televisheni ya taifa imeelezea kwamba jeshi limefanikiwa kuwafurusha wapiganaji wote wa IS kutoka mji wa mashariki mwa Deir ez-Zor. Shirika la Msalaba Mwekundu limethibitisha kuwa mamia ya mamilioni ya dola yalipotea kupitia ufisadi wakati wa kukabiliana na janga la Ebola magharibi mwa Afrika. Ugonjwa huo uliwaua zaidi ya watu 10,000 na hivyo kuhitajika msaada mkubwa zaidi wa kibinadamu. Avian influenza maarufu kama homa ya mafua ya ndege yamevamia ufugaji kuku Afrika Kusini. Inakadiriwa karibu kuku milioni 4 wameangamizwa ili kuzuia mlipuko wa mafua ya ndege. Upungufu wa mayai umekuwa mkubwa na kumekuwa na ongezeko la bei ya mayai hadi kufikia 20%. Tangu ugonjwa huo uripotiwe nchini Uganda mwanzoni mwa mwaka, nchi za Afrika Mashariki zikiwemo Tanzania, Kenya, Rwanda, Sudan Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nazo zimepiga marufuku uingizaji wa kuku. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
What I have here now is just another price.
Bei imepanda tena mara ya tatu kwa mwaka huu katika soko kubwa hili Johannesburg. Virusi vya HPAI maarufu kama mafua ya ndege vimevamia sekta ya ufugaji wa kuku na ndege Afrika Kusini. Baadhi ya maeneo ya nchi yanakabiliwa na upungufu wa mayai sasa.
In our particular case, we haven't in our supply.
Sisi tuna bahati, hatujawa na upungufu bado. Bei mwaka huu zimekuwa ngumu kwa sababu mpaka sasa bei zimepanda mara tatu tayari na zimewaathiri wateja wetu.
Licha ya bei ya mayai kuongezeka, tayari sasa athari zimeanza kuonekana kwenye ongezeko la bei ya nyama ya kuku, si tu kwenye bei ya mayai huko Western Cape ambako upungufu wa mayai umetokana na mlipuko wa mafua ya ndege. Athari zake zinakwenda mbali hadi kwa wateja.
Your poultry as part of
Ufugaji wako kama sehemu ya mfumo mzima katika kapu la biashara hii, wateja wanachukua sehemu kubwa, na ikiwa hatutadhibiti ipasavyo, utaona kwanza tayari kuna ongezeko kubwa la bei ya mayai.
increase in the price of eggs.
Baadhi ya maeneo yenye biashara kubwa ya kuku, mfano jimbo la Gauteng, wakulima wameanza kukabiliana na mlipuko huu. Hata hivyo, hatua kali zinazochukuliwa ili kujihami na virusi hivi zinaonyesha jinsi gani wafugaji ni makini kupambana na mafua ya ndege. Maafisa wa serikali wamekuwa wakipambana na mlipuko wa virusi hivi tangu mwezi Juni.
Normally when the department gets a report and what we've been doing,
Kawaida idara inapopata taarifa na kile tunachokifanya mpaka sasa, mara moja tunaweka karantini. Hii ina maana kuwa wanyama, ndege wanaofugwa shambani hawaruhusiwi kuondolewa na hakuna wapya wanaoruhusiwa kuingia shambani.
and no new birds are allowed to be introduced onto the farms.
Hatua za kitabibu zinachukuliwa kujua ikiwa shamba la kuku bado ni salama ili kuku waweze kuondolewa. Mbali na maeneo ya kufugia kuku, virusi vimegundulika kwenye makundi ya ndege katika baadhi ya maeneo ya hifadhi mijini. Wataalamu wanasema ndege wanaohamahama na wanaosafiri duniani ni chanzo kikuu cha kusambaza mafua ya ndege. Na mpaka virusi hivi vidhibitiwe na kuondolewa kabisa kwenye mashamba ya ufugaji, upungufu wa nyama ya kuku na mayai utafanya wateja walipe zaidi. Zawadi Machibya, BBC.
Watoto wawili hufariki kila dakika duniani kutokana na homa ya mapafu. Ugonjwa huo huwaua watoto wengi zaidi duniani kwa mujibu wa shirika la afya duniani. Kulingana na ripoti ya shirika la Uingereza la Save the Children, maisha ya watoto wapatao milioni 1 yanaweza kuokolewa katika miaka 5 ijayo endapo mikakati ifaayo itaundwa. Tanzania, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda ni miongoni mwa nchi 30 zenye maafa mengi zaidi duniani kutokana na kifua kikuu. Maafa hayo yamepungua nchini Kenya tangu chanjo ianze kutumika, kama anavyoripoti Ansoi kutoka Nairobi.
Chelangat Kirui amefurahi kumwona mwanawe akipata nafuu. Madaktari walikosa kugundua mtoto Feva alikuwa anaugua ugonjwa wa kifua kikuu kwa wiki kadhaa, wakatibu homa ya kawaida.
Lakini haikumsaidia mtoto kwa sababu hiyo kamasi ikageuka ikawa kikohozi kizito sana mpaka ilikuwa inachoke mtoto anatapika akinyonya, na hata akienda haja kubwa unapata hiyo kikohozi kwa haja kubwa ya mtoto ambayo si kawaida. So nikaona lazima nipeleke mtoto hospitali nyingine ambayo ataweza kusaidika, kwa sababu alikuwa pia na joto iko juu sana, na niliposaidia mtoto kwa dawa ya kupunguza joto haikusaidia.
Afya yake Feva inaendelea kuimarika. Alipata ugonjwa wa kifua kikuu japo alikuwa amechanjwa. Kenya ilikuwa miongoni mwa nchi za kwanza barani kuongeza chanjo hiyo katika mpango wa kitaifa wa kuwachanja watoto wachanga. Lakini hata baada ya kuchanjwa, baadhi ya watoto bado hupata maradhi hayo. Chanjo haizuii aina zote za kifua kikuu. Katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, watoto watano wamelazwa usiku wa kuamkia leo wakiugua kifua kikuu.
Karibu nusu ya watoto wenye walikuwa kwa general pediatric wards walikuwa wamelazwa kwa ajili ya pneumonia. Na ukilinganisha vile watoto walikuwa wakipata hii homa ya mapafu kabla ya vaccine, tumeona kumekuwa na upungufu wa watoto wenye wanakuwa admitted kwa ward overall, na pia wenye wanakuwa admitted na pneumonia.
Mmoja ana utapia mlo, mwingine anaendesha. Hali zote mbili zinawezesha maambukizi ya kifua kikuu. Wawili hawa wanafaa kuwa katika wodi ya wagonjwa mahututi, lakini hamna nafasi humo. Becky Joy alibahatika kulazwa hapa. Amekuwa hapa kwa muda wa miezi 2 sasa.
Tukikuja alikuwanga worse sana, Juu wenye walikuwa hata wanamuona walikuwa wananipiti, walikuwa naona huko this baby, huyu mtoto ni kama tu hayuko. But then venye tulifika tu hapa kwa ICU akawekwa drips. Within another masaa mengine mawili nilikuja nikapata my baby ako better than we came.
Matibabu anayopata Becky Joy ni ya hali ya juu na ghali, kwa hivyo sio watoto wengi barani na katika nchi zinazoendelea wanaweza kuyapata. Nikimaliza ripoti hii, 4 huenda tayari wamepoteza maisha yao, ilhali kifua kikuu ni ugonjwa unaoweza kuzuiwa na kutibiwa. Ansoi, BBC, Nairobi.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Peter Musembi na habari za michezo.
Asante sana Esther, raha kuwa nawe kwenye matangazo leo. Michezo, timu ya Rwanda imeshatua Addis Ababa tayari kwa mechi ya mkondo wa kwanza baina yao na Ethiopia, ambapo mshindi baada ya mechi zote mbili atafuzu kucheza fainali za kombe la Afrika kwa wachezaji wa ligi za nyumbani, yaani CHAN, mapema mwaka ujao nchini Morocco. Timu ya Rwanda wiki nzima imekuwa na mazoezi makali kwenye uwanja wa taifa Amahoro mjini Kigali, lengo lake kubwa likiwa ni kupata matokeo mazuri ugenini na kurahisisha kazi yao mechi ya marudiano mwishoni mwa wiki ijayo mjini Kigali. Rwanda ilikuwa mwenyeji wa fainali za CHAN zilizofanyika mwaka jana na kumaliza ikiwa kwenye nafasi ya 4. Ethiopia na Rwanda zilichaguliwa kuchuana baada ya Misri iliyokuwa imepata mwaliko wa CAF kujitoa. Baada ya fursa nyingine kupatikana, kocha msaidizi wa Rwanda Vincent Mashami ameambia BBC wanafuata ushindi ugenini.
Kwa sisi tunataka kazi kubwa tuifanyizie kwa Ethiopia, yani ije kuwa kazi rahisi hapa nyumbani kwetu. Tunajua kwamba kuchezea nyumbani na kuwa na pressure sometimes, lakini Ethiopia wao wanataka ushindi kwao, kisha waje Kigali na wako na advantage ya mabao. Kwa hiyo sasa sisi tunachukua serious match na tunataka kweli kutafuta yani qualification kwa Addis.
Kesho pia mabingwa wapya wa ligi ya klabu bingwa Afrika watafahamika wakati mechi ya mkondo wa pili fainali kati ya Wydad Casablanca ya Morocco na mabingwa mara 8 Al Ahly ya Misri itakapochezwa mjini Casablanca. Mechi ya mkondo wa kwanza wiki iliyopita timu hizo zilifungana bao 1-1 mjini Alexandria. Ina maana Wydad wako katika nafasi nzuri kutokana na goli la ugenini, na jambo lingine linalowapa ujasiri ni kuwa msimu huu hawajapoteza mechi hata moja nyumbani. Pia wanategemea nguvu ya mashabiki wa nyumbani katika uwanja wa Mohamed unaochukua kiasi cha watu 60,000. Ahli licha ya kubanwa nyumbani sare ya 1-1 mechi ya mkondo wa kwanza, wamedumisha ndoto yao ya ubingwa wa Afrika. Wanajitapa kuwa ndio timu inayoshikilia rekodi ya kutoa taji hilo mara nyingi zaidi. Mlinzi wa Marseille Patrice Evra aliondolewa uwanjani kwa kadi nyekundu hata kabla ya kuanza mechi ya ligi ya Europa kati ya timu yake na Vitória Guimarães nchini Ureno jana. Picha zimemwonyesha Evra akirusha teke kama mcheza karate akijaribu kumshambulia shabiki mmoja kando ya uwanja wakati timu ikipasha misuli. Marseille walipoteza mechi hiyo bao 1-0. Kwingineko, timu tano zilifuzu hatua ya mtoano wa ligi ya Europa zikiwa bado zinabakisha mechi mbili katika hatua ya makundi. Arsenal walibanwa sare ya kutofungana na Red Star Belgrade, lakini matokeo hayo yaliwahakikishia kumaliza miongoni mwa mbili bora katika kundi. Naam, Jumapili hii kwenye ligi kuu ya England kuna mechi kubwa zinazokutanisha mafahali wa nchi. Chelsea inawapokea Manchester United Stamford Bridge, nao Manchester City wanawakaribisha Arsenal. Manchester United na Chelsea zilipokutana mara ya mwisho mwaka jana, Jose Mourinho, meneja wa Manchester United, aliondoka na fedheha kubwa ya kufungwa bao 4-0, na hapana shaka anatazamia kulipiza. Leo amekuwa na tabasamu kubwa baada ya kuondolewa mashtaka ya kukwepa kodi nchini Ureno. Tatizo kubwa kwa mabingwa watetezi Chelsea ni kwamba Jumanne walifungwa 3-0 na Roma katika ubingwa wa Ulaya, na ligi ya hapa nyumbani England wanatetereka wakiwa wanashikilia nafasi ya 4. Manchester City hawajapoteza mechi msimu huu na meneja wao Pep Guardiola anapuuzilia mbali uwezekano wa wao kuvunja rekodi ya Arsenal ya mwaka 2004 ya kumaliza ligi bila kupoteza mechi hata moja. Hizi hapa ndizo mechi za hapo kesho Jumamosi, mkiwemo ile kati ya West Ham na Liverpool hapa London. Naam, ni hayo tu katika michezo usiku huu. Kwako Esther.
Asante Peter.
Wiki iliyopita tuliripoti kuondolewa kwa vikwazo nchini Sudan na namna kuna uwezekano wa hatua hiyo kubadili uchumi wa taifa hilo. Basi katika taarifa yetu ya pili kutoka Khartoum, tunaangalia biashara zilizochipuka wakati vikwazo vikiwepo na namna wafanyabiashara walivyomudu na kutengwa kwa Sudan na jamii ya kimataifa. Dayo Yusuf anasimulia.
Usafiri nchini Sudan, kama ulivyo katika miji mingine mikubwa, ni tabu sana. Sekta ya usafiri wa umma hapa ni mbovu. Kwa hiyo wanawake kama vile Rania wamepata afueni kupitia programu tumishi za taksi. Lakini hii siyo Uber. Kutokana na vikwazo vya Marekani dhidi ya Sudan, ni kampuni za nyumbani pekee zinazotoa huduma kama hizi. Lakini ni afadhali kuliko kukosa.
In the public transportation, there will be many people standing and sitting. So some of the guys, they be sexual harassing the girls.
Katika mabasi ya umma kuna watu wengi wanasukumana na hata wanaume wengine wanawanyanyasa wanawake humo.
But when you use the app and the driver is here, women will feel safe because there's a space between them.
Lakini kupitia programu hizi, wanawake wanajisikia salama wakiingia gari kwa sababu kuna nafasi kubwa kati yao na dereva.
And they know if this driver tries to do anything wrong, you can complain.
Na hata dereva huyu akijaribu chochote, unaweza kumshtaki.
So this is why we like to use the app.
Miaka mingi imepita tangu makampuni ya kigeni kuondoka nchini Sudan kutokana na vikwazo vya Marekani. Leo unaweza kuona makampuni bandia yanayoiga majina makubwa. Wenyewe wanasema ni afadhali kuliko kukosa kabisa. Lakini je, kuna hofu ya kuporomoka biashara za wenyeji hapa kutokana na kuondolewa vikwazo vya Marekani? Serikali inaamini kuna nafasi ya kutosha kwa ushindani.
And the government had to wait, and that would enhance their position because they had to buy this technology at a high and they were actually dominating Asian specifically Chinese.
Naamini itaimarisha nafasi yao kwa sababu kumbuka, wamenunua teknolojia hii kwa bei ghali. Wafanyabiashara kutoka Asia ndio waliotawala biashara zote, hasa wa China. Sasa kwa kuondolewa vikwazo na makampuni ya magharibi kurejea, ina maana wale wafanyabiashara wenyeji wataimarika pia katika sekta zao.
Now with the sanctions being lifted and some Western companies coming in, that will enhance the position of the small companies that has been working in this sector.
Hata burudani hapa iliathiriwa na vikwazo. Duka hili la vifaa vya elektroniki mjini Khartoum linauza filamu bandia na michezo ya video kwa sababu biashara ya mtandaoni haupatikani hapa Sudan.
والله زي ما قلت انت، لو جاء الناس Apple Store فتحوا محل هنا، فتحوا فرع هنا، ما يعني الشعب السوداني نصه بيعتمد على الحاجة ال original، نصه بيعتمد على الحاجة ال high copy.
Ni sawa iwapo maduka kama Apple yatarudi kuuza bidhaa zao halisi hapa, lakini kumbuka wenyeji hawawezi kumudu gharama. Kwa hiyo tutaendelea kuwauzia bidhaa bandia.
الاثنين ممكن يشتغلوا.
Ni wazi kuwa kizazi hiki kina matumaini makubwa ya siku zijazo kwa uchumi wa Sudan. Dayo Yusuf, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu kuhusu mashirika yanayotoa ufadhili yanatuhumiwa kufanya udanganyifu na ubadhirifu wa mamilioni ya dola wakati wa kukabiliana na janga la Ebola magharibi mwa Afrika. Kirati Kongoli anasema hilo ni jambo la kawaida sana. Ni vyema msaada unapokuja kuwepo na usimamizi wa hali ya juu, maana hii tabia imeshamiri mno. King Majuto naye anasema mashirika haya yanapaswa kuchukuliwa hatua kali za kisheria kama fundisho kwa wengine. Isa Mzee naye anasema si jambo zuri udanganyifu mpaka kwenye majanga, jamani, Mungu anawaona. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Jina langu ni Peter Musembi. Tukutane tena Jumatatu saa na wakati kama huu.
Na mimi ni Esther Kahumbi, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote usiku mwema.
Karibu kwenye uwanja, Esther.